So ningependa kuchukua fursa hii nikaribishe ndugu yangu kutoka kule Ingo, party leader wa DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Chakama oye! Chakama oye! Sasa nataka niwaletee salamu kutoka kule magharibi mwa Kenya. Mmezipokea? Mwasindanze, Mlembe. Mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Mimi na huyu Cleophas Malala tumetoka kule Kakamega, na watu wa Ingo wametutuma na salamu. Mnajua watu wa Western ni watu wa Masinde Muliro, na Masinde Muliro alikuwa rafiki sana wa Ronald Ngala. Sasa watu wa Mlembe na Wagiriama huku sisi ni kitu kimoja. Wazee wetu walikuwa marafiki wa chanda na pete. Huo urafiki uendelee usiendelee? Ndio sababu tumekuja hapa na Cleo. Kule kwetu tuko na by election kama ile mko nayo hapa. By election ya Malava ilisababishwa na kifo cha mbunge wetu alikuwa anaitwa Malulu Injendi. Tumetoka Mbeere kule, tuko na by election nyingine kule. Kule imesababishwa sababu ya yule mbunge aliteuliwa kuwa waziri, anaitwa Bwana Ruku. Kwa hivyo tunafanya by election kule, lakini by election yenu hapa Magarini imesababishwa na wizi wa kura. Hiyo sio, mnaelewa? Ninyi tarehe 27 mwezi huu mnarudi kwa debe, sababu mahakama iliamua ya kwamba kulikuwa na wizi wa kura. Mnarudia kura sababu huyu ndugu Kenga alishinda kura, lakini akaibiwa, wakasema eti amepoteza kura 21 peke yake. Hiyo ni wizi, si wizi? Sasa tuko hapa kwa ajili ya haki. Watu wetu wa Magarini, kura ya tarehe 27 ni kura ya haki. Wanasema mgala muwe, lakini haki mpe. Huyu ndugu Kenga akiwa mgala muwe, lakini haki mpe. Tarehe 27 ndugu Kenga haki afanye nini? Apewe. Watu wa Magarini, mko tayari kutenda haki kwa ndugu wetu? Wangapi wanasema Kenga atendewe haki? Hilo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo, na tunasema asanteni kuamua ya kwamba mambo ya tarehe 27 ndugu Kenga aenda malize. Nimesikia ndugu Kombe yule anasema eti alikuwa amebakisha mwaka mmoja ati arudi. Wewe ukipatikana na hatia ya kuibia mwenzako, mbuzi imepatikana iko kwa chifu, hiyo mbuzi unarudishiwa ama anapewa mwenye mbuzi? Mahakama yote, mahakama kuu hadi Supreme Court, Court of Appeal, wamesema mwenye mbuzi ni nani? Kenga. Tarehe 27 mtarudishia mbuzi yake. Na wako wanaleta pesa hapa eti wawanunue tena waibie ndugu Kenga kura. Mtakubali kweli? No, wakileta pesa niwaambie siri? Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Wakileta pesa kuleni bwana. Hizo pesa ni zenu. Hizo ndio wameibia pesa ya SHA, wameibia pesa ya housing levy, na hiyo yote wakirudisha hapa mkule bila kupiga asante kwa watu. Sawa sawa. So sitaki niseme mengi. Kule nimetoka Western, wameamua wao ni one term. Tumetoka Mlima Kenya, mbele wamesema ni one. Hapa Magarini mwasemaje? Chakama mwasemaje? Tuwasema one term sababu huyu mtu wa bottom up alikuja hapa akawadanganya. Eti mkimpa kura atawatoa bottom, ainue kina mama mboga, ainue boda boda, awapeleke up. Uongo si uongo? Alisema eti bottom up, pesa mfukoni. Haki ya Mungu hakusema ni mfuko wa nani. Kumbe pesa yote ni kwa mfuko ya Zakayo na ushuru wake. Sisi tumesema Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo na wizi wake aende asiende? Na mauaji ya watoto wetu Gen Z aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende aende? Harambee! Harambee!
Harambee! Hebu nione watu one time, one time, one time. Asante, Mungu awabariki. Sasa nataka sasa turudishe kwa kiongozi wa Wiper. Tukisema Wiper mnasema komboa Kenya. Tuko hapa kura tarehe 27 ni ya ukombozi. Sawa sawa? Hebu tusikie Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DCP! Wapi wakombozi wa Kenya hapa hapa? Karibu Your Excellency. Karibu.
Mwishowe tutamuita candidate wenyewe aombe kura, sio? Kabla hiyo, mnataka kuona wengine kina mama wametoka mbali. Kwanza kuna Secretary General wa Wiper, mama kutoka Lamu, anaitwa Senator Shakila Abdalla, akuje wasalimie. Aha. Okay. Hey, wacha nishuke.
Haya, haya, hamjambo.
One minute.
Wananchi power! Wananchi power! Vijana power! Vijana power! Kina mama power! Chakama oye! Oye! Stanley oye! Stanley oye! Haya, asanteni sana. Sisi leo tuko hapa kuwaambia ya kwamba kura zenu ziliibiwa na sasa wameamua wataiba tena kura. Muko tayari kulinda kura zenu? Muko tayari kulinda kura? Wamesema wanajua hawamuwezi Stanley Kenga na wameamua wataiba kura. Kwa hivyo nataka niwaambie mchunge kabisa kura zenu. Mnaweza piga kura na zije ziibiwe. Tuko pamoja? Lindeni kura kabisa na msilale. Sawa sawa. Haya, kitu chengine, si mnajua vile Kasongo amefanya nchi? Mnajua vile ameharibu nchi, ameiba, amefanya corruption. Si mnajua wale watu waliuawa hapa Shakahola? Kuna hatua yoyote serikali ilichukua? Hakuna hatua serikali ilichukua, na waliua watu hapa Shakahola. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yao, hawa ni wauaji. Kwa hivyo tuachane na hao. Hao watu lazima waende wapi? Waende wapi? Kasongo wapi? Nikiwaambia Kasongo wapi, mseme Sugoi. Kasongo wapi? Kasongo wapi? Kasongo wapi? Huyo jamaa ameiba, ameua, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu mambo ya elimu, ameharibu mambo ya hospitali. Si mnajua ile shida tuko nayo? Kwa hivyo tafadhali, na huyu Kombe amekuwa hapa bunge kwa miaka ngapi? Si ni mara tatu. Amewafanyia nini? Asiwadanganye, ametumia chama kuwanyanyasa. Ni wakati wenu umefika sasa, msikubali kunyanyaswa.
Thank you. Thank you.
Wacheni huyo aende, sawa?
Haya, nitaonyesheni msichana mwingine hapa amesoma sana mpaka akachaguliwa kama mjumbe County Women Rep wa Kirinyaga County, na yeye ni wakili. Unataka kumwona huyu mtoto?